Nasi.
Imanueli Mungu, Imanueli Mungu, Imanueli Mungu pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Na wewe ndio Mungu amepea nafasi. Wewe ndio Mungu amechagua wakati kama huu kwa ajili ya kazi yake. Naomba tuinue mikono juu.
Sana juu.
Kristo, nakushukuru na kupa sifa mchana wa leo.
Yes.
Bwana, nimesimama hapa nikiwa chombo. Naomba neema yako ikatembee.
Yes.
Naomba Bwana ukatunenee kadri ya mapenzi yako.
Yes.
Ni asante maana nimesimama na neno lako. Wacha upewe sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu, na yote nimeomba nikiamini katika jina lako, na sote tuseme amen.
Amen.
Fungua pamoja nami kitabu cha Wagalatia 6. Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9. Nataka niongee na mtu mchana wa leo ya kwamba Mungu anatupenda. Na kuna mambo mengi sana nataka tufanye, maana ametupa neema hii. Na wakati Mungu anapotutafuta, wakati Mungu anapofanya kazi yake, yeye afanyi na watu, yeye hufanya na mtu.
Yes.
Mungu ana shughuli na umati. Mungu anatafuta mtu atakayesimama katika pengo na ambayo atakuwa tayari kutoka bila kuchoka, maana kwa wakati unayefaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusiposimia roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio inawezekana iwe ni ngumu kiasi. Ndio inawezekana tumeng'ang'ana. Ndio kuna mambo tungetaka yaende jinsi tunahitaji na hayajaenda. Neno la Mungu linasema ya kwamba tusichoke. Aro.
Yes.
Neno la Mungu inasema ya kwamba tusichoke katika kutenda mema. Mema ni gani hii? Leo hii kuna watu wanatamani waingie katika kundi ya watu wengi. Lakini hivi leo wewe uko hapa ili ukamtukuze Mungu, ili ya kwamba katika kijiji hiki pia kikamtambue Mungu.
Yes.
Mungu anasema ya kwamba sio wewe ulionichagua, mimi ndio nimekuchagua wewe, ili kupitia wewe nikapokee matunda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maana yeye amekuchagua, anasema usichoke. Licha ya kwamba wewe ni mmoja, Biblia inasema ng'ang'ana katika kutenda mema.
Yes.
Ng'ang'ana kutafuta mioyo iliyofifia.
Yes.
Ng'ang'ana kutafuta watu waliosimia.
Yes.
Ng'ang'ana kutafuta watu waliochoka.
Oh, yes.
Ya kwamba muambie kwamba licha ya kwamba kuna kuchoka, yeye Mungu wako maana anaenda kutupa nguvu mpya.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Mungu amekuchagua. Na leo Mungu amekuweka uwe ili kupitia wewe yeye apokee matunda.
Amen.
Na hatapokea matunda iwapo mimi na wewe tumechoka. Hatapokea matunda iwapo mimi na wewe tumesimia. Hatutavuna kwa hii safari. Ni mpaka tujikaze. Ni mpaka tutembee tuambie watu licha kwamba mambo sio sawa, yeye Mungu wako. Na kwa wakati wake tutavuna mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakati wake. Yohana Injili 15:16 inasema nini?
Nasema sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi.
Amen.
Nami nitawaweka mwende mukazae matunda,
Amen.
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie uchache. Mungu amekuchagua wewe. Na katika Mungu kukuchagua anahitaji uende, ili unaponenda ukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni matunda gani? Ni mioyo iliyovivia.
Yes.
Ni wale watu wanasema kana kwamba hawaendi.
Mhm.
Ni wale watu wanapokaa wanasema Yesu hayuko.
Mhm.
Ni wale watu waliolemewa na mizigo ambao mmeambiwa asubuhi.
Mhm.
Ni wale watu ambao wamechoka na safari. Unapowabadilishia direction, wanapompokea Yesu, ni matunda katika ufalme wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa anasema msipochoka, msiposimia, mtavuna kwa wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wewe ndio Mungu ameweka hapa. Ijalishi wewe ni nani, ijalishi watu wanakuangalia namna gani, lakini Mungu anasema amekuweka kwa nafasi.
Yes.
Amekuchagua kwa wakati unayefaa. Wewe utoke, wewe uenende, uambie watu mnaponiona nimeleta habari njema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanasema unajua sijui mimi. Hapana, Mungu anasema amekuchagua.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuchagua na alijua kuna wengine wasomi. Sikia nikwambie.
Yes.
Moses amesaliwa, anatupwa, which means kwa wakati wake alionekana takataka.
Mhm.
Biblia inasema akawa ametupwa. Moses ni mtu hakuwa na makao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moses alikuwa ni mkimbizi.
Mhm.
Moses alikuwa ni mkimbizi.
Mhm.
Moses hakuwa na kwao. Moses hakuwa na amani. Moses alikuwa ni mtu tu ambaye alionekana ni mtu anaweza tu akawa ni mtu anachunga chunga kondoo, maana ni mtu ambaye hakuwa anajielewa.
Mhm.
Biblia inasema akiwa anachunga kondoo. Sikia nikwambie, ikiwa ako pale mchafu mchafu kichakani, Mungu anamtokea, maana alikuwa amemchagua.
Amen.
Mungu anamtokea. The imagine, sio mtu ambaye alikuwa amejulikana, lakini Mungu anamtokea.
Mhm.
Anamwambia, we, nataka uende kwa Farao, mwambie watu wangu na wahitaji waende wakanitumikie.
Mhm.
Nataka watoke kwa utumwa, nataka watoke kwa mateso. Musa anauliza, kwani mimi ni nani niende kwa Farao?
Mhm.
Anamwambia ni wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme namna gani leo hii Mungu amekupa neema, amekupa kibali ya kwamba unaweza ukatoka, unaweza ukaingia kila kijiji, unaweza ukaingia kila mtaa, uambie watu Mungu ni mwema.
Amen. Mhm. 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 Mhm.
Na Yesu alikuja akiwa tu na nia moja, yoyote atakayemwamini
Apokee uzima wa milele.
na akiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akiri atapokea uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Bwana amekuweka uko nyikani, utembee, uambie watu, nyosheni mapito,
Mhm.
tengenezeni njia zenu, msihisi kama jana, msionekane kama juzi, lakini ukombozi umekuja.
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio Mungu anataka
Mhm.
utoke tu uambie watu Mungu anaweza.
Mhm.
Halo.
Amen.
Haijalishi unaonekana namna gani, Mungu anataka utoke, na utakapotoka uzae matunda, matunda yakae ya umilele. Biblia inasema ombeni lolote mtakalo kwa Baba na mtapokea.
Mhm. Amen.
Ombi letu mchana huu ni kwamba tunapoingia vijijini, Mungu ajivunie walio wake na kazi yake iendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu angalii sura, Mungu angalii elimu, Mungu angalii familia, anachoangalia ni moyo.
Amen.
Moyo ambao utakayekuwa tayari kuwa na muondoko.
Yes.
Moyo ambao utakuwa tayari kutii sauti ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo utakayekuwa tayari kutii sauti na kuwa na muondoko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni wa maana, maana Mungu amekuchagua. Na hajakuchagua tu ya kwamba ukuje ukae. Mungu amekuchagua ili kupitia wewe aone mema.
Amen.
Ili kupitia wewe aone mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kupitia wewe apewe utukufu.
Amen.
Ili kupitia wewe watu wasema hakika Yesu anatenda.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana, maana nilitarajia kwamba nitakapokuwa naingia pengine nitakutana na Pauline, nikutane na Kerubo, nikutane na Sabina. Lakini nimefurahi kupata kanisa ambayo inasonga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na itakuwa ni furaha iwapo itaongezeka, iongezeke, iongezeke, watu wa area hii wamuone Mungu.
Amen. Amen.
Watu wa area hii wakombolewe.
Yes.
Watu wa area hii wabadilishwe.
Oh yes.
Ili tutakaponenda mbele za Bwana, chochote tutakachokihitaji, kwa sababu tumejitolea kuvuna katika ufalme, na tupokee.
Amen.
Naomba tuinuke juu. Kristo ni asante kwa sifa na kwa utukufu.
Amen. Mhm.
Bwana umenena pamoja nasi ya kwamba tusichoke kutenda mema, ya kwamba ewe Mungu umetuchagua ili tutoke na tukapate kuzaa matunda.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Naomba kupitia watumishi Bwana ambao umeweka mahali hapa, wacha Bwana boundary zikapanuke, wacha Bwana watu wakakombolewe, wacha Bwana wengi wakaponywe, wacha Bwana wengi wakakutana na miujiza.
Yes. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana, pokea sifa na utukufu kwa kazi ambayo imefanyika. Nashukuru maana Kristo umetupa nafasi ya pili.
Yes.
Nashukuru maana Kristo Bwana umefungua milango kwa ajili ya utukufu wako.
Yes.
Watumishi ambao wamefanya kazi hii, watumishi ambao wameng'ang'ana usiku na mchana, naomba Kristo ukawashike mkono.
Yes. Yes.
Naomba Kristo ukawatende mema.
Yes.
Naomba Kristo madhabahu Bwana utukufu wake wa sasa ukawe mkuu kuliko wa mwisho.
Yes. Yes.
Bwana nashukuru maana unaenda kutenda mema. Tunapoondoka, naomba Bwana uandamane pamoja nasi, baraka zako ziwe pamoja nasi, na yote Kristo ninaomba nikiamini katika jina lako.
Amen.
Amen.
Amen. Asante.
Pamoja nasi.
Imanueli